Nyota wa Young Africans raia wa Ivory Coast wanamuita Pacome Pedro Zouzoua, nyota wa jezi namba 26 wa Dar es Salaam Young Africans, anatoa taarifa mara baada ya kupotea ndani ya uwanja kwa takribani wiki 4 na kama siku 23 hivi, na hii ni mara baada ya kupata majeraha katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Azam Football Club. Mchezo huo ulitamatika kwa Young Africans kuchezea ama kukubali kipigo takatifu cha mabao 2-1, mabao ambayo yaliwekwa kimiani na wachezaji wa Azam Football Club, namzungumzia Faisal Salum Abdallah, lakini pia na Sila. Nyota hao walifanikisha kuipatia pointi tatu muhimu Azam Football Club, na ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwa upande wa nyota wa Ivory Coast, namzungumzia Pacome, kuweza kuonekana ndani ya uwanja, na kilichokabakia ni of course kujiuguza na majeraha yake, kitu ambacho pia amekizungumza hivi leo. Ni kitu gani hasa ambacho kinasubiriwa yeye ili aweze kurejea uwanjani, ni lini na kwa wakati gani ambao pengine Pedro Pacome Zouzoua atarejea tena uwanjani? Akiwa anafanya interview ama mahojiano ya exclusive na chombo cha habari cha Yanga TV, ameeleza mambo mengi sana, lakini kati ya mambo ambayo of course anazungumzia ni pamoja na kumisi kuitumikia Young Africans, ni pamoja na kumisi kuwapatia furaha mashabiki wa Young Africans, lakini anaeleza kwamba ni swala la muda tu, kila kitu kitakuwa vizuri, ni swala la muda tu, kila kitu kitakwenda vile ambavyo of course Young Africans wanahitaji, na ipo katika matazamio ya mwisho kabisa ili kuweza kujiandaa na ili kuweza kujiweka fiti na kurudi tena uwanjani. Tunamzungumzia mchezaji ambaye yupo katika fomu kweli kweli. Tunamzungumzia mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa tangia tu ajiunge na Dar es Salaam Young Africans akiwa na kikosi hiki cha Miguel Angel Gamondi. Ni moja kati ya wachezaji tumaini, moja kati ya tunazungumzia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuimili dimba, of course eneo lile la mwisho kabisa la ushambuliaji, anazungumzia complete number 10. Na Pacome Zouzoua pia ameelezea changamoto ambazo amekuwa akikutana nazo nje ya pichi, akizungumzia ya kwamba amekuwa na of course hali ya sintofahamu. Mashabiki wengi wamekuwa wakimjia juu, mashabiki wengi wamekuwa wakimsumbua kwa kumuuliza ni lini na wakati gani atakuwa uwanjani na pengine mashabiki watarajia nini pindi tu ambapo atarejea tena uwanjani, lakini yeye bila kuficha na bila kuweka of course vizingiti vya aina yoyote amekuwa akiwaambia mashabiki ya kwamba ni swala la muda tu, yeye atarejea tena uwanjani. Na hivi sasa kitu ambacho kinaendelea ni maandalizi ya kuhakikisha anajiweka sawa, kuhakikisha kwamba of course anajiimarisha kimwili na kiakili, ili tu ambapo atarudi tena uwanjani basi arudi akiwa of course yuko fiti kalikiti kwelikweli. Huyu ni Pedro Pacome Zouzoua, nyota mshambuliaji wa Young Africans namba 10 kwelikweli, moja kati ya wachezaji ambao